Wewe na Zamaradi, watu wamekuwa wakiongea sana the on and off between you guys ambao ni marafiki.
Sikutegemea kama utamention.
Yeah.
Umenishtua.
Niliona sana watu wanaongea mara nyingi, mara mnagombana, mara mnapatana, mara mnagombana, mara mnapatana, na nyinyi ni watu ambao ni marafiki, mimi najua kwa muda mrefu.
Yeah.
Kwa sasa hivi mnaongea au hamna anything?
Mimi na Zamaradi hatujawahi kugombana hata siku moja. Hatuna ugomvi. Lakini hatuongei kwa sasa hivi kwa sababu ya wakubwa huwa hawagombani.
Wana separate.
Ukiona ya wanasepa tu, yani ukiona kwamba hapa kuna vitu ambavyo haviendi sawa, basi unaondoka tu. Unaona kwamba
Ni kitu gani uliona hakiendi sawa kati yako na yeye?
to be honest, Diva, sijui kwa nini hata umeniuliza.
Naona kwenye mitandao na unajua tena hii kazi yangu, nikasema inabidi nikuulize, maana huwa naona nasema really, is this even real?
Well, nimeona tu sikuona kama ananifaa kuendelea kuwa naye. Lakini naweza kusema nashukuru kwa muda ambao tulikuwa wote pamoja. Lakini unanipa wakati mgumu.
Na leo ni birthday yake unajua.
Zamaradi ana akili nyingi sana. Nakumbuka hata last time wakati namwambia mimi na wewe sitaki tena tuwe marafiki. Akaniambia kwa nini? Nikamwambia. Akaniambia sikujua kama nakukosea. Nikamwambia hapana, you're very smart. Una akili nyingi sana. Kwa hiyo sidhani kama unaweza kufanya kitu ambacho hujui. Akaniambia hapana, sio kama na akili hizo unazofikiria wewe. Nikamwambia no. Unajua vitu vizuri sana unavyofanya. Kwa hiyo mimi nafikiri mimi na wewe sitaki tena ukaribu na wewe. Yeah, kwa sababu nilianza kujitenga mapema. Lakini kuna maneno yalikuwa yanaendelea kwenye mtandaoni kuhusu kitabu cha mtoto. Yeah. Kwa hiyo akawa amesikia yani udaku udaku ile mimi ndo nasema kitabu cha mtoto na nini na nini. Mimi mwenyewe nikawa naona, lakini sikuchukulia kama big deal kwa sababu sio ukweli. Na ukishakuwa mtu unajulikana kidogo, jambo tu linaweza kuzushwa, jambo si jambo. Of course sio yote ya uongo.
Yeah.
Mengine ya kweli, lakini ukachukulia poa tu. Kwa hiyo nakumbuka kuna comment nilimjibu mtu nikamwambia sio vizuri kushangilia maneno ambayo huyajui. Sio kweli kwamba ile idea ya kitabu ilikuwa ni ya mtoto wangu. Mimi mtoto wangu sio mwandishi. Ile idea ni ya mtoto wa Zamaradi. Kwa hiyo na yeye akalike ile comment. Kwa hiyo mimi kwa akili yangu nikajua ameona nilichojibu na amelike. Kwa hiyo everything is okay. Ameelewa kwamba mimi sihusiki kwa namna moja au nyingine. Japo nilikuwa nawaza niongee, lakini nikasema kwa nini niongee? Yaani sio lazima, sijafanya. Basi sasa stories zikatembea, mwisho wake yeye kwake akaona ziko too much, ikabidi akaja nyumbani kwangu kuniuliza. Akaniambia Faiza huko nyumbani, nakumbuka alikuwa anamrudisha mtoto wangu kutoka kwenye kipindi kile cha Busy Bee cha watoto. Smart kids, smart kids, smart, yeah. Basi akaja nyumbani akaniambia bwana, naomba kuongea na wewe, nimesikia 1 2 3. Nikamwambia okay. Akawa amenielezea. Kunielezea, akamwambia bwana, nani kakwambia? Akaniambia unaniambia mtu fulani. Nikamwambia hebu mpigie simu. Tukampigia simu dada mmoja anaitwa Amina. Tukamweka loudspeaker.
Okay.
Yule Amina akakana. Alivokana sasa nikawaachia sasa wenyewe. Wao mshasikia kwamba huyu ndio amesema nimesema, sasa sijasema. Nikawaachia wenyewe. Alafu baada ya hapo, kwa sababu nilikuwa yani to be honest nilikuwa nimeshamchoka.
Ulikuwa umemchoka Zamaradi?
Yeah, for so many reasons. Kwa hiyo nikamwambia basi let me tell you one thing kwamba hata kama leo mimi na wewe hatakuwa tunaonana tunaongea, there's no way mimi nikatunga story mpya ambayo haipo kabisa. Kama nitasema kitu, nitasema kitu kilichopo.
Kwa hiyo umeamini kwamba sijasema? Akasema ya, nimeamini kama hujasema. Nikamwambia basi mimi nilifikiri umekuja kuniuliza maneno ya kweli ambayo ni kweli nakusemaga.
Mm. Mm.
Akasema kumbe unanisemaga. Nikamwambia eh, nakusemaga.
Mm.
Unanisemaga wapi? Nikamwambia nakusema kwa Shamsa.
Mm. Shamsa Ford.
Kwa nini? Nikamwambia kwa sababu Shamsa ni rafiki yetu, hayawezi kutoka nje.
Mm.
Siwezi kuja kukusema labda kwa Diva kwa mfano, nikawa namtolea mfano kwa watu wengine.
Mm. Mm.
Hawa ni watu ambao unaweza ukasikia kwingine, lakini kwa sababu sisi watatu tunaongeaga sana, kwa hiyo vitu vikinizidi namtafuta mtu wa karibu.
Mm. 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 Una vent.
Kwani hujaniambia mimi? Nikamwambia sikuona sababu ya kukuambia wewe kwa sababu tungetafuta solution. Na mimi tayari nimesha choka, yani nimeshamalizana na wewe.
Mm. Nishamaliza.
Kwa hiyo kwani umeenda kunisema kwa Shamsa?
Mm.
Kwa sababu Shamsa na mimi siongei naye sasa ili akusupport. Nikamwambia sasa unapomsema mtu kila siku unatakiwa uende sehemu ambayo hutapata support ili nijisikie relieved, nijisikie vizuri. Kwa ajili ya kumsema mtu sio uwezi kumsema mtu kwa mambo ambayo anakufanyia mabaya afu ukaanza kumsifia, vitu vitakuwa vinogi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo lazima mtafute mtu ambaye mtasapotiana. Kwa hiyo kwa sababu sisi tayari tunakujua, kwa hiyo ni vizuri kuongea na mtu ambaye namfahamu ili na mimi nipate relieved.
Mm. Kwa muda huo tayari Shamsa alikuwa ongei na Zamaradi na wao ongei naye.
Na Irene pia, lakini kila mtu kwa muda wake peke yake ya.
Irene Paul.
Basi
Okay.
kwa hiyo akasema basi I'm sorry. Nikamwambia hamna, there's nothing to say sorry, kwa sababu mimi ni kiherehere changu mwenyewe. Wewe hujanikosea, hujanitukana.
Mm. Mm.
Yani you didn't do anything wrong ya kusema kwamba lazima nikufuate, nikuulize, nikufanyaje. No, umeonyesha your true color and I respect that.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sina sababu ya kuja kukwambia, lakini ungeniambia kwa sababu sio kwamba mimi najuaga nakukosea. Nikamwambia no, wewe uko smart sana, afu tumekuwa marafiki kwa muda mrefu sana, tukaanza kuhesabiana vitu muda mrefu, nafikiri toka watoto wetu wana 2 years.
Mmekuwa marafiki kwa muda gani? Okay.
Yeah, now they are 9 years. Alafu even before that tulikuwa tunaonana, japo tulikuja kuwa karibu sana baada ya muda, baada ya kuonana before watoto wetu walivyokuwa kwenye 2-3 years, and we was very close kuanzia hapo mpaka the last I think 4-5 months.
Mm. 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 Okay.
Nikampa, kwa hiyo sikuona sababu ya kuanza kukwambia wakati najua kabisa yani you are smart enough to know what is right, what is not right.
Mm.
Kwa hiyo nikaamua tu nijue, kwa hiyo I'm done with you. Okay, basi. Ikawa hivyo. Lakini sio kwa sababu tuligombana au labda tulisutana, no. Kuna ile treatment ambayo unapata kwa rafiki ambayo unafika wakati tu unaona you don't need this kind of friend anymore, you want to move on.
Mi Zamaradi namfahamu kama mtu ambaye yuko lovely, very, very caring, na ni mtu ambaye ukihitaji pia msaada wa kimawazo, she is there to give.
Yeah, she is lovely. Yeah. Yeah, it's true.
Kama mtu ambaye aliwahi kuwa rafiki yako au miss by any means?
To be honest, no, kwa sababu sikumwacha wakati bado namhitaji.
Mm.
Unajua kuna ile nakumbuka nilijifunza hichi kwa mdogo wangu. Mdogo wangu aliwahi kunifundisha akaniambia, unapomwacha mtu wakati unampenda sana ndo unapoumia sana.
Mm.
Jitahidi kuvumilia mapungufu ya mtu mkiwa kwenye urafiki naye.
Mm. Mm.
Ya awe boyfriend au awe rafiki.
Mm.
Ili ukija kuquit usiumie kwa sababu ushavumilia sana, yani you give it time kwa muda mrefu.
Mm. Mm.
Umeshanielewa? Kwa mimi nilivumilia mapungufu yake. Of course na mimi najua na yangu kwa muda mrefu.
Mm.
Kwa hiyo ilifika tu time kwamba nikawa I don't need this anymore.
Mm.
Kwa hiyo hata nilivyoachana naye kiukweli sijawahi kummiss.
Na ni muda gani toka mmeachana urafiki?
Muda mrefu nafikiri ni more than 4 or 5 months.
Okay.
Yeah, ni muda kidogo, ni muda kidogo.
Muda mrefu.
Yeah.
Mm. Lovey dovey.